Haya, niambie wewe mama mikopo. Hivi kila sehemu unakopita kelele za kwako wewe. Hivi hii mikopo unaoichukua wewe unaifanyia fanyia nini sasa? Maana naona mimi kama ungekuwa unaifanyia biashara nzuri, ungekuwa unaendelea. Lakini hata maendeleo yako siyaoni. Ndio kwanza unazidisha lawama kwa watu mitaani humo, lawama tupu. Hii inatokana na nini? Kwani usijirekebishe? Lakini unapochukua hela ya mtu unakopa kwa mazingira ambapo unarudisha. Lakini nashangaa bibi wewe ukishachukua tu tunakimbiana, hata mimi mdhamini wako tunakimbiana.
Unajua mko ushanivuruga hapa, afu sifanye mawashe sana. Simeelewa sijui.
Nimekuvuruga nini sasa?
Wewe maendeleo yangu mimi najua mwenyewe nini naendelea. Unajua mimi 50,000 kwa nakopa pale nataka nikafanye nini? Ushachanganya na hapa mimi kwanza unaongea hata sielewi naingia kuna natoka. Mimi nina shughuli Jumapili hapo. Alafu leo ndo Jumamosi. Unaniambia nini sasa?
Kumbe wewe unachukua hela kwa niaba, yaani hii biashara kwenda kutunzana tunzana tuna vijola na nini mambo mengine mengine ajabu ajabu.
Sasa unajua kama ndo habari ya mjini? Au unanionaje? Mwenyewe mtoto wa mjini. Yaani yatanipitaje ya mjini? Eh? Mimi mtoto wa mjini, ya mjini ananipitaje?
Yaani kama ndo, yaani kama wewe ndo ungekuwa mke wangu ningeenda kubadilishana na mimi niko tayari kubadilishana hata na pakacha.
Ishu kukopa kutunza. He?
Lakini sio kwa mazingira yako kwako wewe. Uchukue hela ukachezea vijola ukaje nani mama yangu. Hey. Yaani mimi udhamini kwako wewe tunakokwendea huko ndo basi. Nisije nikaingia kwenye choo cha kike. Maanake ni afadhali niingie choo cha walokole wanaweza kanifanyia maombi nikarudi nikasimama. Lakini hey, kwako wewe.
Kaingia chuo cha wauni.
Ah. Eh. Kumbe unawaza tu uchukue hela mkatunzane kwenye vijola.
Nimekusikia baba. Na mimi ushauri wangu sasa hivi ukatafute kazi kanisani uanze kuhubiri. Maana uko vizuri. Na wewe udhamini unataka jivue, natafuta mdhamini mwingine.
Ah, mimi kanisani kwa kwenda kutafuta kazi mimi sina nani. Naenda Shilo. Shilo huko kuna mchungaji kazi huko. Yaani kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nakushauri kitu kimoja. Unapochukua hela katika mikopo popote pale, huo unafanyia kazi nzuri ya biashara nzuri, mradi kuendeleze wewe na familia yako, kuliko ni kukimbiana kimbiana kama hivi. Unachukua mkopo ndugu yangu, ufanyie lolote, unaenda zako, yote inahusu nini? Chukua hela vizuri kama unavyo, afu una nyota kweli ya kupata mikopo. Unaona kwenda kumkopa mtu unapewa haraka haraka. Sasa cha kufanya wewe kopa hela, na hii itakuwa mara ya mwisho mimi kukudhamini wewe upate mkopo. Hii itakuwa mara ya mwisho, na ushauri ninaokupa ni wa bure kuliko nikujuta baadaye. Cha kufanya, chukua mkopo sehemu, fanyia biashara yoyote, mradi na utengeneze maisha yako. Ama biashara mara au kwa kukimbizana kimbizana mtaani hayafai.
Sasa katika yani umeongea hapo sasa ndio umeongea kweli. Yaani kipiti wapi mimi nakukubali wewe? Mdhamini baba nikachukua mkopo mwingine. Sasa hivi tunaenda wapi?